Hello, leo tutajifunza jinsi ya uendeshaji ya chaneli ya YouTube kupitia chaneli yetu ya SENGOVEVO. Kama bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe chaneli yetu ya SENGOVEVO ili kuweza kupata habari mbalimbali kupitia chaneli yetu ya SENGOVEVO.
Na kama wewe unahitaji kumiliki channel ya YouTube ili kuweza kujipatia kipato kupitia mtandao wa YouTube, yafuatayo unatakiwa uzingatie. Cha kwanza, unatakiwa uwe na smartphone ambao si lazima wengi tumekariri smartphone yako ya mkononi ukawa unaendesha kipindi chako vizuri kabisa. Kama kina Millard Ayo, wakina SENGOVEVO tunazungumzia, wakiwa wanaendesha chaneli zao za YouTube, lakini tunashindwa kujua wanaziendeshaje. Moja, lazima uwe na smartphone ambayo iko vizuri, ipo clear, haisumbui kwenye masuala ya network. Na namba mbili, lazima uwe na email address ambayo itakupelekea moja kwa moja kuweza kufungua chaneli yako ya YouTube. Leo tutajifunza faida za YouTube na hasara. Nafikiri hasara si sana. Hasara ni pale unapokosa kufikisha target zao za viwango vyao ambavyo wamevipanga na pale unapoweza kukosa mapato. Kwa nini tunasema YouTube inalipa? Moja, YouTube wanalipa kuanzia $100 mpaka $500. $100 ina thamani kama ya 268,250 elfu. Kumlazi, ni $100 ni thamani ya 268,250. Sasa ukiwa una $300 na kwa mwezi unaweza ukaingiza zaidi ya $300. Unaweza ukapiga hesabu wewe mwenyewe hapo ni thamani ya kiasi gani ambacho unazungumzia. Kwa hiyo hata kama umefeli labda kidato cha 4, usihisi kwamba umekata tamaa, unaweza ukajiunga na YouTube. Namba moja, utimize vigezo vyao baada ya kufungua channel yao. Lazima channel yako iwe imetazamwa masaa 4000, watching time masaa 4000, na pia channel yako iwe ina viewers 10,000 ambao wameangalia kujumlisha video zako zote ulizopost ziwe zimejumlishwa ziwe viewers 10,000. Na la tatu ni lazima uwe na subscribe kuanzia 1000 ndipo uweze kupata malipo. Sasa basi, leo tutajifunza sehemu ya kwanza hii ambapo nimeelekeza vitu muhimu ambavyo utakiwa ukidhi ili uweze kupata malipo ya YouTube. Nafikiri next time nitawaelekeza jinsi sasa kwa njia rahisi unaweza ukajiongezea subscribe wako wengi na ukapata viewers wengi bila kutumia nguvu nyingi na bila kutumia papara nyingi. Cha kufanya kama bado hujasubscribe channel ya SENGOVEVO, tunakuomba ubonyeze batani hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, na pia ubonyeze kengele kwa pembeni kama kikengele ili uweze kujipatia habari punde tu tunapokuwa tumeziupload. Asante sana na kwa elini. Mwanzo wa kipindi hiki ndio mwisho wa vipindi vingine vijavyo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyokuja.